Mara ya mwisho, kilio cha Wanakasulu umekisikia? Kigoma ni hivyo hivyo, Buhigwe hivyo hivyo, Kibondo, Kakonko. Mkaze buti, tutafagia wote.
Mgeni rasmi anawasili eneo hili. Hicho ni king'ora ambacho cha gari la mbele la gari lenye bendera ya taifa pale. Wanaume kigelegele cha kiume wanaokijua, hiyo ndio kigelegele cha kiume. Wanaume anapiga mirusi kwa wingi. Kwa sasa kuelekea kwenye ile banda la ili aweze kueleza huduma za SIDO wa Kigoma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, Mheshimiwa.
Kwa kweli kikubwa ni masharti kupungua ili waweze kupata mikopo kwa uharaka na urahisi zaidi, na sisi tunaendelea kama taasisi, kwa mfano kushirikiana na PASS ama benki yetu ya kilimo kwa ajili ya kuwarahisishia masharti ya kupata mikopo.
Tumejitahidi, bado huko chini ya 4%, si ndio?
Ndio.
Sasa muangalie vyombo vingine ambavyo vinaweza vikagusa hawa ambao tunahitaji zaidi, nao wanyanyuke na wainue uchumi wa taifa.
Asante Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Mkalijadili huko kwenye Bankers Association.
Asante.
Narudia tena, wala sio mara ya kwanza nasema. Bankers Association, mkae mjadili namna gani tunateremsha riba. Najua kuna zoezi linaendelea Benki Kuu, lakini nyinyi ndio watendaji. Kwa hiyo nataka kuona tofauti ili wananchi hawa wa Tanzania waweze kukopa kwenye mabenki yetu, hasa haya ya kizalendo. Kazi njema.
Asante sana Mheshimiwa.
Kwanza hongereni.
Asante sana.
Ni kati ya mabanda ambayo yamenifurahisha. Lakini hizi mbegu mnalima wapi na kwa kiasi gani? Alafu mfuko kama ule ni bei gani?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, shukrani sana kwa kutupongeza. Mbegu hizo ni kilo 2 na shilingi 5,000 na mkuta mkulima pale alipo. Hizo mbegu zinalimwa katika kata ya Ruhita iliyoko ndani ya wilaya hii ya Kasulu na zinapatikana kwa awamu hiyo waliolima kikundi hiki cha wakulima cha Rukundo kama unavyoona, kwa sababu lazima wasajiliwe, walikuwa wamelima eka 5 baada ya kupata mafunzo.
Ruhita. Ndio. Wana maduka hapa ya kuuza hizo mbegu.
Hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza, na wao sasa kwa sababu haitakiwi kuuza dukani, wanatakiwa wauziane wakulima kwa wakulima, kwa vile vikundi vya wakulima. Hiyo ndio awamu ya kwanza. Lakini
Shamba lao la mbegu ni kubwa kiasi gani?
shamba waliokuwa wamelipata mwanzoni ni eka 5, ndio uwezo wao waliokuwa nao. Kwa hiyo wanatakiwa sasa wajiongeze ili waweze kuzalisha zaidi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nafikiri haya ni mawazo mazuri sana kwa ajili ya wakulima wetu. Na kutaka sasa, hebu uzungumze na magereza, uzungumze na kambi zote za JKT zilizoko mkoani, na kama ni mfano tu, na mikoa mingine nayo, magereza, JKT, tuwekeze sana kwenye kilimo cha mbegu hizi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana katika halmashauri ya mji wa Kasulu. Kama ulivyosikia, wananchi wamefurahi sana. Kwa niaba ya wananchi wa Kasulu mji, naomba nichukue nafasi hii kwanza kukukaribisha hapa Kasulu, lakini kipekee kutoa shukrani za dhati kwa Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia SIDO kwa kuamua kuleta maonyesho haya ya kitaifa ya tatu katika halmashauri yetu ya mji wa Kasulu. Hii ni heshima kubwa sana ambayo wananchi wa Kasulu tumeipata na tunashukuru sana. Kasulu oye! Maonyesho haya yatakuwepo mpaka tarehe 30 mwezi wa 9. Tuchangamkie fursa hii, tupate elimu, tubadilishane uzoefu, tuangalie namna ambavyo tunaweza tukapanua masoko, lakini tuangalie namna ambavyo tunaweza tukatumia taasisi ambazo zimewekwa na serikali ya rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye amedhamiria kwa dhati kuhakikisha kwamba anakuza sekta ya viwanda na biashara, kuhakikisha kwamba anainua maisha ya Watanzania, hasa kina mama, vijana na wajasiriamali.
Na wananchi hawa Kasulu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wameniomba kwamba ulikuja tarehe 17 leo mwezi wa 7, leo uko nao hapa unazindua maonyesho ya SIDO. Tunafurahi kwamba amefanyikiwa hapa kwetu, lakini wana hamu sana ya kumuona mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wana hamu sana waje wamwambie mama tunakupenda, mama tunakushukuru. Kwa hiyo kupitia hadhira hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nikufikishie salamu za wana Kasulu. Wanamwambia Mama Samia Suluhu karibu sana Kasulu, kwa sababu ndani ya muda mfupi amewagusa wana Kasulu. Maagizo yake kuhusu TARURA kufungua barabara hapa Kasulu yanatekelezwa. Barabara zinafunguliwa, zinawekewa vifusi, na kuna barabara ambazo zilikuwa kwenye ramani tu, lakini greda lilikuwa halijawahi kupita. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya ziara yako, baada ya kutoa maelekezo, kasi ya utekelezaji ni kubwa sana. Maelekezo mengine uliyoyatoa ni kuhusiana na umeme. Mheshimiwa Makamu wa Rais, umeme niseme bado ni changamoto. Utekelezaji umefanyika, lakini si kwa kasi ile ambayo kama taasisi zingine zilizofanya. Bado umeme unakatika mara kwa mara. Kasulu oye! Kasulu safi!
Kwa mara ya mwisho, kilio cha wana Kasulu umekisikia? Kigoma ni hivyo hivyo, Buhigwe hivyo hivyo, Kibondo, Kakonko. Mkaze buti, tutafagia wote. Hatukuomba ridhaa ya wananchi wao kwenda kucheza cheza. Kwa hiyo nitangulizie salamu kwa Tito, Mhandisi Tito, si unamjua?
Namjua Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Tangulizie salamu, mrekebishe hizi hitilafu haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Na napenda nitumie hadhara hii kumtaka meneja mkuu wa TANESCO nchini Mhandisi Tito na waziri wake, japo ni waziri mpya, waziri wa nishati Mheshimiwa Makamba Januari, kufikia tarehe 15 Oktoba awe ameshakuja hapa kushughulikia hizi kero za TANESCO zisizoisha. Kakae tu jamani. Maonyesho ya tatu ya viwanda vidogo oye! Basi na mimi napenda nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhili kwa kutujalia afya na kutuwezesha kushiriki kwenye ufunguzi wa haya maonesho ya shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO. Lakini maonesho haya yanatoa fursa kwa wenye viwanda kubadilishana ujuzi na uzoefu na hatimaye waweze kuboresha bidhaa kulingana na mahitaji ya walaji katika soko. Maonesho pia ni fursa kwa wajasiriamali na wananchi kujionea wenyewe mashine mbalimbali, vipuri na bidhaa ambazo zinatengenezwa hapa nchini, wapi zinapatikana na kwa bei gani. Na kwa sababu hizo nimefurahi sana kuona mmefika kwa wingi katika maonesho haya. Naomba nitamke kuwa maonesho ya tatu ya SIDO kitaifa hapa Kasulu mkoani Kigoma yenye kauli mbiu pamoja tujenge viwanda kwa uchumi na ajira endelevu nimeyafungua rasmi leo tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2021.
Piga makofi na vigelegele kwa wingi sana.
Kwamba mwananchi akija katika maonesho haya ya SIDO atapata, kwa kuwa kwenye kliniki hapa atapata elimu ya kutosha kwa upana sana. Kwa mfano tukasema kwamba masuala ya ubora wa asali, sisi TFS tupo, lakini wenzetu wa TBS wapo na watu wa mkemia mkuu wa serikali ambao wanaangalia masuala ya ubora, lakini pia atakapohitaji masuala mazima ya kufanya biashara yenyewe TanTrade wapo hapa ambao ndio waratibu wa haya maonesho, lakini kuna wenzetu pia wa SIDO ambao SIDO ndio wenye maonesho yao. Kwa hiyo tupo pamoja kuhakikisha kwamba mwananchi mjasiriamali mdogo anafanikiwa kwenda sawasawa na hii kauli mbiu inayosema pamoja tujenge Kwa ajira na uchumi endelevu. Sasa kwa kutumia rasilimali zetu za misitu na wananchi wakizitumia katika misingi endelevu, maana yake ni kwamba ni uhifadhi, watapata yale mazao ya misitu. Lakini pia tufahamu kwamba misitu hii ndio chanzo cha maji yanayotumika kwenye kazi za viwanda, lakini pia kwenye uzalishaji wa umeme. Kwa tukihifadhi hii misitu tunapata umeme wa kusukuma mitambo katika viwanda vyetu, lakini pia maji kwenye masuala ya umwagiliaji, maji kwenye masuala ya kilimo cha umwagiliaji, viwanda kwa ujumla, hata matumizi ya majumbani. Kikubwa sana ni uhifadhi. Wananchi wahifadhi misitu ambao ndio kiwanda chetu nambari moja kabisa sisi watu wa misitu, watu wa TFS.
Naitwa Lulu Adam Masanja, natokea Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Sisi tumeandaa kliniki ya biashara kwa kushirikiana na Benki ya Taifa ya NBC kwa ajili ya utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazomkabili mfanyabiashara. Katika maonyesho haya ya SIDO kuna wafanyabiashara wajasiriamali wadogo, wakubwa na wakati, ambao kliniki ya biashara ina kazi ya kutatua changamoto zao ikiwemo mitaji, kutatua changamoto ya ubora na viwango, kutatua changamoto ya upatikanaji wa leseni ya biashara. Tumeshirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo Wakala wa Misitu TFS, TBS, SIDO, BRELA, NEMC, TanTrade wenyewe, ambao taasisi hizo zinatatua changamoto mbalimbali ambazo zinamkumba mfanyabiashara ili aweze kufanya biashara yake vizuri katika mazingira yanayofaa.